In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let there be light, and there was light. To end verse number 3, verse number 6. And God said, let there be void between the waters to separate waters from water. Verse number 9. And God said, let there be water under the skies. Verse number 11. Then God said, let the land produce vegetation. God did not find anything. God found nothing and created everything from nothing. Now, the Bible says, God created man in his own
image
and in his own likeness. He created the man and woman in his own image. Hakuna mahali imeandikwa mwanaume ndiye anafanana na Mungu, mwanamke naye anafanana na Mungu 100%. Nimepoteza mtu nimuelezee. Nikuelezee ili uelewe vile ambavyo mwanamke anafanana na Mungu 100%. Ni kazi rahisi, lakini sasa kuingia kwa akili yako uelewe. Kuna mtu ambaye amesomea medicine kiwango kidogo, hata sciences biology mpaka form 3, si ndio? Kati ya mwanamke na mwanaume, mtoto wa kike anatoka kwa mwanamke ama anatoka kwa mwanaume? Ha? Ha? Mwanaume, si mwanamke. Mtoto wa kiume anatoka kwa mwanamke ama mwanaume? Mwanaume. Kwa hivyo ndani ya mwanaume kuna mke na kuna mume. Sawa? Okay. Sisi ni wana wa Mungu, si ndio? Ametuzaa Mungu Baba, si ndio? Ndani yake akatuzaa, akanizaa mimi na akakuzaa wewe. Ndani ya Mungu kuna mke na kuna mume. Akona uwezo wa kuzaa mke na mume. Kwa hivyo wewe unafanana na Mungu 100. Umeelewa kwa haraka kweli? Ama unanipigia tu makofi tusukume? As a man thinketh, when it comes to as a man thinketh, so he is. It is not about male, it is about human being. As a man thinketh, when you see yourself inferior, you will believe that, and that is who you are. Amen. Tunaendelea vizuri na kusaidia. Ukijiona, si huwa ninawaambia kwamba nitajaza hizo stadium zenu, huwa mnaendanga kuwatch mpira na ninakuja. Hiyo ndio maana tumetoka kwa hall ya watu 800, tumeenda kwa hall ya watu 2000, na tunaenda kwenye hall ya watu 10,000. Tukitoka hapo hatuwezi kuenda kwa hall, tunakuja huko Sama, tunaweka watu kwa stadium, tunaendelea na crusade. That is how I think and that is who I am. Nataka kitambo tumalize meza ya Bwana nikugawie karoho kusaidia.